Jeshi la polisi wilayani Kiteto mkoani Manyara linawashikilia Tumaini Donald mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa wilaya ya Kongwa, na Rajabu Mta mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa kijiji cha Matui Kiteto, kwa tuhuma za kujihusisha na kilimo cha bangi ekari 4.25. Akizungumza na chombo cha habari kilichopo nchini, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara George Katabazi amesema watuhumiwa hao walipanda bangi na mazao mengine katika mashamba hayo ili yasijulikane. George Katabazi amenukuliwa akisema, "Ni kweli jeshi la polisi Kiteto tumebaini mashamba mawili ya bangi Aprili 28, 2023 yanayolimwa eneo la Njutaa kijiji cha Kimana ambayo yanamilikiwa na Tumaini Donald mkazi wa Kongwa mkoa wa Dodoma ambaye anamiliki shamba la ekari 4 ambalo alipanda bangi na kuchanganya na mazao mengine yakiwemo mbaazi, alizeti na mahindi." Mtazamaji wa Orange TV, naomba nikujuze kitu ambacho pengine unakijua ila inabidi ukijue zaidi. Bangi ni majani ya mmea wa kike wa mbangi unaitwa cannabis. Ndani yake mmea huo mna madawa inayosababisha namna ya ulevi unaotegemea kiasi cha dawa kinachoingia mwilini. Hata hivyo, ina uwezo wa hali ya juu kukabiliana na magonjwa sugu kama vile kansa, kumsaidia mgonjwa mwenye maumivu makali sana na kuongeza hamu ya kula kwa mgonjwa wa upungufu wa kinga mwilini, yaani ukimwi. Pia bangi inasaidia kusawazisha kiwango cha presha. Na asili halisi ya bangi ni katika taifa la India ambako ndiko bangi ya mazao la bangi linatumiwa zaidi. Na kitu kingine ambacho inabidi ukijue ni kwamba bangi hutumika pia kwa mapishi pamoja na maua ama matumba. Hutumika pia aidha kama kinywaji, kama kiungo ndani ya vyakula au hutumika ili kuweza kuongeza harufu nzuri katika chakula. Bangi mwanzoni ilitumika kama sehemu ya ibada ya Uhindu nchini India mnamo mwaka wa 1000 kabla ya Kristo na baadaye ikawa sehemu muhimu ya utamaduni wa Kihindi. Na katika nakala ya zamani ya Atharvaveda, bangi inaelezwa kama mitishamba ya manufaa ambayo humaliza wasiwasi, yani kwa yule mtu mwenye woga ama mwenye tabia ya kuwa na hofu, anapotumia bangi basi anakuwa ni mtu mwenye kujiamini na kuondoa ile wasiwasi. Na kitu ambacho inabidi ukijua ni kwamba bangi licha ya kwamba asili yake ni India, basi bangi na vitu vya kuchangamsha akili vimekatazwa na baadhi ya madhehebu ya dini ya Kihindu kama vile Shapatri. Pia ni haramu katika Uislamu, ingawa si katika madhehebu yote, na ni dhambi katika Ukristo. Hata hivyo, mtazamaji wa Orange TV, imani nyingine kama vile Rastafari wanaichukulia bangi kama vile sakramenti. Hii ni Orange TV. YouTube tupo kama Orange Media TZ, Instagram ni Orange Media TZ. Pia tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na kucomment vile unavyoweza. Mimi naitwa Ellison Jackson, asante.